Dogo, umekuja lini?
Oh, nimekuja jana afu naona hiki kijiji kimepoa sana.
Dogo, kaa kwanza hapa. Hujaoa?
Ah, sijaoa bado. Naogopa kupotea.
Kwa nini?
Siwaamini wanawake hata kidogo, hata kidogo.
Inatakiwa ungejaribu na ndio ukajua kwamba ukioa unapotea.
Hamna, nilitaka kujaribu ikashindikana. Yaani sasa hivi mimi swala kuhusu kuoa labda serikali iingilie kati. Lakini la sivyo mimi sioi sasa hivi.
Dogo tulia dogo. Tulia hivyo hivyo, sitikisike dogo.
Ah, nye madogo vipi? Yaani madogo ametoka mjini bana, hawaaminikagi yani. Naweza nikakupiga na marungu kabisa, naweza nikakupiga na marungu.
Usiniharibie siku, natafuta bangi hapa. Bangi ndo maisha yangu hapa.
Vijana hao. Yaani wanatoka mjini tu afu wanajifanya kwamba wanajua. Yaani juzi juzi tu kuna dogo fulani wamemkaba. Yaani hao vijana sijui wana tabia gani hao vijana.
Kwa leo hakuna mpira kwa kweli, toka saa 9 niko hapa.
Kuna dogo fulani hivi ametoka mjini. Yaani nimepita zangu pale. Yaani kwanza amesalimia kwa dharau yani unaona. Yaani mpaka nashangaa dogo huyu dogo ndo akunisalimia kimadharau hivi. Kati hata kumtawaza nishamtawazaga akiwa bado mdogo. Ila nashangaa eti anajiona amekuwa, ametoka zake mjini eti anajiona amekuwa.
Bwana, ni dogo gani huyo?
Dogo mwenyewe ni mrefu hivi, afu amevaa kofia hivi umeona? Afu kudadadeki alikuwa na tachi mfukoni, umeona?
Dogo huyo nishamuelewa, si dogo fulani hivi mrefu mrefu amevaa shati nyeusi.
Huyo huyo mwanangu, hujakosea. Mle mle mwanangu.
Yule dogo hataki kuoa, maana kuna siku moja nilimwambia kwa nini wewe hutaki kuoa, akaniambia hivi kwamba nikioa saizi naweza nikapotea maisha. Nikamuuliza hivi, kwa hiyo sisi ambao tulishaoa tumeshapotea? Hakunipa majibu huyo dogo.
Yaani mwanangu amenizodoa kinoma, ni mimi mwenyewe sijamuelewa kabisa yani.
Unajua ukitoka mjini kule, maisha ya mjini ni tofauti na kijijini. Huyo dogo akizoea maisha ya humu kijijini ataendana na sisi wenyewe kwa humu humu kijijini, maana sote tumeshawahi kutembea.
Oh, vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Guda guda.
Good.
Mungu anakupelekaje?
Ah, maisha mdogo mdogo tunapambana.
Oa mwanangu, hivi humu kijijini mwanangu unapataje mwanangu?
Au kijijini maisha sio mabaya sana japo sina muda mrefu huko.
Ah, mwanangu, yani mimi toka asubuhi sijapata wa kuniibia kabisa. Vipi wewe umekuwa poa sehemu?
Nimekuwa kwa poa kaka simu akasijui tukakapiga bei tupate hata ya bangi.
Eh, mwanangu, hata ya bangi mwanangu, yani hii mbona ni unyama kabisa hii.
Unyama hiyo hata
Hii ndio yenyewe. 10,000 hapa 5,000 nini? Safi. Eh, hii ndio yenyewe sasa.
Kabisa kabisa.
Kwa vipi? Tuendeze tu basi town.
Haina noma.
Kitu town kwa hiyo. Oh, kuna tambo hapa tunauza mwanangu.
Shilingi ngapi?
Hii ukitupa 30,000, 40,000 nini fresh. Sisi tunachukua hela.
Ili mradi tupate ya bangi tu kidogo.
Eh, tupate tu hata ya bangi mwanangu.
Maokoto mimi ndio sina sasa.
Hauna hela?
Chekecha chekecha hata kidogo hapo mwanangu.
Chekecha chekecha basi mwanangu hata kidogo.
Ila mimi nikiangalia hivi hapa mimi naweza nikawapa 2,050.
Ah, 2050 unatukata sana.
Ah, 2,050 uongo.
Maana hapo pikipiki yangu imeharibika, ndo nilikuwa nimebaki na hiyo change hiyo.
Hela yenyewe ndio hii hapa.
Au ongeza basi kidogo.
Mimi ndo nionayo hiyo. Haki ya Mungu kabisa yani.
Ongeza hata 5,000 mwanangu.
Ongeza basi hata 5,000 mwanangu. Hii hela ndogo sana. Hii hela hii.
Ndogo sana hii.
Mi
Yaani 2,150.
wife ndio anazingua kule nyumbani.
Wife ndo anazingua.
Eh.
Kwa haina noma basi. Wewe umeamua tu kutufanyia hivyo.
Barida
Haina noma.
Lakini hiyo ilikuwa sio fresh.
mwanangu, barida.
Hiyo ndo yenyewe.
Hamna, hiyo ilikuwa sio fresh.
Eh, tutaishi nayo hii, tutaishi nayo.
Maana hiyo pesa
Lakini nini mwanangu, hebu fanya hivi.
Haina noma.
huwezi ukaiogota sasa hivi.
Haina noma mwanangu. Haina noma.